Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwigulu safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nikushukuru sana kuungana katika ziara yako katika maeneo mbalimbali. Leo tupo hapa Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ajenda ya Mheshimiwa mbunge na waziri wa elimu kaka yangu Mzee Mkenda ni swala la maji, na maji ambayo yanayotoka katika ziwa Chara. Umeshatoa maelekezo kwamba katika wiki 2 mkandarasi awe amepatikana. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wana Rombo, mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana hii ya Wizara ya Maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Rombo kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nataka nikuhakikishie siku hizo 14 ambazo zimetajwa tutazisimamia na mkandarasi atapatikana na kazi itaanza mara moja, na tutatoa fedha advance payment kwa ajili ya mkandarasi aweze kujenga huu mradi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, katika siku hizo 14 we tafuta suti ambayo siku ile uliolea kwa ajili ya kumpokea mkandarasi. Na nataka niwaelekeze wahandisi wetu wa maji, mradi huu utakapokuwa unajengwa, najua kutakuwa na tenki kubwa, liandikwe Mkenda tenki, iwe kumbukumbu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika eneo hili la Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, limetajwa eneo ambalo halipati maji na mzee wangu hapa. Niwaelekeze wahandisi wetu wa maji, hii kazi watu wanatakiwa wapate maji wakati wote, sio mpaka kiongozi aweze kufika. Kwa hiyo maelekezo, na nitasimamia, nitataka ripoti kabla tujaondoka, maeneo haya wanapata huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi iliyofanyika Rombo kwa kipindi cha miaka 5 chini ya Mheshimiwa mbunge mzee wetu Mkenda ni kubwa mno, zaidi ya bilioni 9 tulileta hapa kuhakikisha wananchi maeneo mbalimbali wanapata huduma ya maji safi na salama. Tulijenga mradi wa Njoro wanapata huduma, lakini tuna mradi wa Mahorosha Msaranga, kuna mradi Wona Marangu, Endumet pamoja na Kinyasini Usai wa Mbushi. Hayo ni maeneo ambayo tumetekeleza mradi wa maji. Nataka niwatie moyo ndugu zangu wana Rombo kwa mara nyingine, maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu tutayasimamia kuhakikisha mradi unaanza mara moja na wananchi wa Rombo waweze kupata huduma ya maji safi.